Najuta. Nataka niseme kisa ambacho kilinipata, na singeweza kususa kwa sababu angeteta. Ningejua ni makosa akili hangeidata. Kijana alinipenda nikajiona mrembo. Nilipokuwa shuleni masomo sikuthamini, vitabu sikutamani hata pia darasani. Matokeo masomoni yalizidi kuwa duni. Kiburi kiliingia, walimu niliwatusi. Zawadi nilipokea nilimuona ni tajiri, nami nilifurahia kumpenda nilikiri. Sikusikia wosia nilijiona kimwari. Siku nazo zilisonga mapenzi yalinawiri. Tabia sikubadili nilizidi kusumbua, na nilikuwa mkali hakuna angenambia. Walisema ni ukweli nami niliwachukia, na nilianza kulewa kulewa kupindukia. Siku moja ilifika nyumbani nikapotea, ilibidi kutoroka mjini nikamwendea. Sikuwa nayo wahaka, nilijua atanioa. Mambo mengi tulifanya, mengine sitaeleza. Kila siku matanuzi nikaona anipenda, sikujua ni upuzi, nilidhani atanilinda. Na hakuwa kama mbezi, nilimpa langu tunda. Ningejua ni mjanja, ningekoma kumuamini. Alijua nina mimba, mwishowe kanifukuza. Alikuwa kama simba, ni nani ningemjuza? Nilijiona japumba, kwa muda kanipumbaza. Kijusi nilikitoa baada ya kufukuzwa. Wenzangu nawaambia masomo ni ya maana, na nitanisaidia kila mtu anigana. Mebaki kujichukia kila siku nang'ang'ana. Maradhi kaniachia ambayo hayana tiba. Mtunzi Lionel Asena Vidonyi, lakabu Malenga Kitongojini, kutoka Kitale, Kenya. Mgani Malenga Beryl, lakabu jina Beryl Auma, kutoka Siaya, Kenya. Shukran.